أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lilalamin. Amma ba'du, ayuha alahibatu alfudala. Kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie tuliyoyatanguliza na atupatie taufiki ya kuweza kuikamilisha Ramadhani kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye subhanahu wa ta'ala. Hakika yake ni mweza jalla jalalu. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea kulibainisha jambo la tatu ambalo ni sababu kubwa kabisa yenye kumfanya huyu bin Adam awe atabakia katika maisha yake yote katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
أحبك أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي.
Tumetangulia kuizungumzia ibada hii ya dhikrullahi jalla jalalu, tukasema kuwa ibada hii tukufu yoyote atakayekuruzukiwa akawa ni mwenye kubakia na dhikrullah, basi ibada hii inampatia yeye uwezo wa kubakia katika taa ya Mwenyezi Mungu masaa 24. Lakini ukitarajia ni nani ambaye kwamba alina uhodari na nguvu ya kuweza kuyajaza masaa yake mara zote kutokana na hili la utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka wallahi ibada hii haihitaji uhodari wala nguvu, isipokuwa ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumesema ya kuwa bin Adam hawezi kuitekeleza ibada yoyote isipokuwa mpaka apate msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwaje ibada hii ambayo kwamba iliyotukufu iliyosifiwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ya kuwa ni ibada kubwa, aliposema wala dhikrullahi akbar? Bila shaka itakuwa min babi aula bin Adam au atapata msaada kwa Mwenyezi Mungu ndiyo aweze kuisimamisha ibada hii. Ahibati fillah, lilipokuwa hilo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara amwafikie katika hili la kubakia na dhikrullahi jalla jalalu mara kwa mara. Yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi na Ibn Majah na Abi Daud, yamesahihishwa na Albani katika Sahihu Ibn Majah kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asumulia Abdullah ibn Abbas ya kuwa yalikuwa miongoni mwa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara akisema, rabbi ij'alni laka shakkara laka dhakkara, ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, nijalie niwe ni mja wako mwenye kukushukuru sana, mwenye kukudhukuru kwa wingi. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akiomba msaada. Je, mimi na wewe tuko wapi katika hili la kumomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndimi za kumdhukuru yeye subhanahu wa ta'ala?
أعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى.
Mwisho kabisa tumwambieni Mola wetu subhanahu wa ta'ala.